Hello guys, welcome to the Wings Wellness Hospital. Wings Wellness Hospital is located in Inako Umoja off First Love Stage along Moi Drive, opposite Springboard. Wings Wellness Hospital is a private in and outpatient hospital that offers vast services such as men's clinic, gynecology, family planning, pediatric, ultrasound, circumcision, dental services, keloid surgery, affordable laboratory services, and minor surgeries. We pride ourselves in utmost professionalism, health, and care for our patients, and our patients always comes first. Always choose Wings Wellness Hospital as your first choice for your professional healthcare needs. Thank you. Yeah, so hello guys, this is your favorite producer here, Jane Lewis Momanyi, and we're back with a new video. And of course, you know Matunda TV is the new favorite channel in the 254, my ninjas, unaona? So watu wangu, najua mnajiuliza ni aje niko peke yangu hapa hivi. Sikuwa na time hata ya kutafuta Mr. Director, unaona? Tumekuwa tukitafuta hawa jamaa wetu ambao walikuwa wamejipata kwa masaibu ile ya kukwamana jamani. Na najua mlikuwa mnataka sana hii video bana. Tumetafuta huyu jamaa wetu na Doreen na Kevo. Tumewatafuta sana, unaona? Usiku na mchana. Lakini sasa tumewapata, unaona? Juu sasa venye tulienda pale Mr. John mwenyewe, tulifika pale kwa nyumba ya huyu John, akatuambia venye mganga alikuwa ametuambia, hata sisi hatuko tumeelewa vizuri. Mganga alikuwa amempatia kitu ya kuwaachanisha. So aliwaachanisha na directly hapo venye amewaachanisha wakakosana juu huyu sasa Kevo alisema haezi lipa hiyo 500,000. Sasa mtu ule ako kwa shida saizi ni John. Juu John sasa walikuwa wameagana na mganga juu kama hatapata hiyo pesa, unaona, atajipata kwa shida kubwa sana, unaona. So sasa kitu ile tunafanya sasa hizi ni tumemuona, tumemtafuta mpaka tukamuona, nimemuona hata kwa hii kona. Cameraman, mulika hii kona, unaona? Mulika hiyo kona hapo. Tumemuona tu anakuja na huko chini. So tumekimbia mbele yake kidogo na najua atatokea hapa anytime, anytime from now. So nataka tu Mr. Camera kuja hapa. Acha tukae tu hapa hivi. Tumungoje akitokelezea tu kwa hiyo kona hivi kidogo kidogo, nimfuate mbio mbio nione atujibu hizi maswali zote jamani. Tuone ni kwa nini hajawahi patikana na nini shida. So Mr. Cameraman, hata ndio huyo. Halo, halo, halo.
Yes, maniga.
Vipi bana?
Poa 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 poa.
Ni aje umepotea jamani, ni kama umepotea na ubaya.
Ah, niko poa tu, haina shida yoyote. Sina shida yoyote kabisa.
Hata ndakwambia ukweli, ilikuwa tumekuonea mbali ndio tukasema wacha tuwashe hii, nikamwambia cameraman washa tu hii ufike hapa.
Na mimi ndio nashangaa naona cameraman hata ako hapa ndio nashangaa.
Bana. Usijali, usijali.
Mlikuwa mmeniona wapi?
Tumekuonea huko juu jamani. Sasa apparently tuliuliza uliza tu watu wakatuambia unakonga na hii maeria ya huku. So venye tumekaa, imagine tu kibahati. Juu hii sio siku ya kwanza kukutafuta. Tumekutafuta tafuta, tunaambiwa place nyingine tunapotea, lakini nimefurahia kukuona mtu wangu.
Cho, na mimi niko sawa.
I hope uko sawa.
Majukumu ni ile ile tu yenye unajua.
So kitu sasa okay, unajua watu wametaka kusikia kutoka kwako sana. Unaona? So ningependa tu tafadhali kama uko comfortable tusimame hapa tuseme hapa, unajua kuna ka light kidogo. Unajua ni usiku but kuna kamwangaza.
Na masaa imesonga cho.
Okay, usijali, usijali. Tunafanya as brief as possible, sawa? Unajua kukupata bana ni privilege jamani. Tumekutafuta sana.
So na mimi nimefurahi kukuona. Siku zilikuwa mingi zikipita, nikajiuliza hawa jamaa wenye walinipata kwa tabu kama ile walienda wapi, na nitoe shukrani kwao. So mimi kwa saa hii niko poa, lakini bro yangu ni kama alinifukuza kwa nyumba. Saa hii tulienda.
Okay, sasa unaona hiyo kitu unasema, kuja hapa kidogo hapa. Mimi nataka utuambie kwa utaratibu kulikuwaje ukakuamuka haji.
So yeye mwenyewe alileta dawa.
Okay.
Kuleta dawa akatuwekelea juu, ndio tukaona kutokana sasa.
Okay.
Alafu akaniambia lazima huyu uende naye. Ukikosa kuenda naye lazima mimi nitaua mtu.
Ataua mtu.
Nikasikia hiyo mambo, so nikasema acha nifanye kama mimi mwanaume. Ndio nikachukua sawa mrembo tukaenda naye. Sasa hii tunaishi, hata siwezi kaongea mingi juu tuko kwa barabara.
So mke wake wenye saizi unaongea ulienda naye?
Tuko na yeye.
Sasa mlienda wapi? Mnaishi wapi saizi?
Ni hapa tu ile area. Hapa nyuma tu, hapa nyuma hivi, huku nyuma hapa.
Mnaishi tu hii area tu hapa? Okay. Interesting mtu wangu, lakini ningependa sana kujua ilikuwa ina feel aje kushikana jamani kwa mali.
Hiyo nayo siwezi kasema sasa hivi juu tushatokana na yeye. Lakini iko ngumu sana. Hata nyinyi mlikuja mkajionea.
Si tuliona tukashangaa sana. Wewe ulifeel aje wewe kama uko hapo jamani, ulisikia aje ni nini?
Nashukuru. So unajua kama wewe best yangu na ulifika hapo tu hiyo siku na cameraman. So sijui mkafuata video nini. Siwezi kaongea mingi kufika saa hii. Siwezi kaongea mingi haki.
Okay, na sasa tuseme umerudi vizuri, tuseme huko chini kuko sawa ama kuna matatizo?
Sina shida yoyote, sina shida yoyote. Sijui kama yeye atarudia tu kufanya mambo yake, lakini mimi sina shida yoyote. Hata sijui alienda kwa mganga mgani.
Tulienda, alitupeleka mpaka Kitui.
Mlifika huko?
Si tulikuwa tumekuambia sisi lazima tuende tufike huko hata kama ni noma aje, tufike tuhakikishe at least tumepata.
Kulikuwa Kongo ama kulikuwa pande gani?
Hapana, ilikuwa ni Kitui. Tulienda mpaka Kitui, lakini sasa venye tulifika ilikuwanga magizani, tukasema tu tuonane tuone ni aje, na pia sisi hatuko tuko sure kama mumeachanishwa ama bado mumekwamana. Na unajua pia watu wanajiuliza maswali, wamejiuliza maswali mengi sana huko, na watu wametusumbua na maswali mingi jamani, walikuwa wakishangaa, ah, jamaa mmetuacha mpaka leo wamekwamana ama nini, watakufa ama nini, unaona wameumia. So ndio tumefurahia sana kukuona kama saizi na uko hali mzuri, unaona.
So hata kama sasa umeniona, acha tu tufike kwa nyumba basi ndio tu naweza ongea mambo mingi juu sasa hapa tuko kwa barabara, hata kuna wenye wanaweza pita asikie mambo yenye nasema.
Okay.
Tunaweza fika tu kwa nyumba basi. Unaonaje?
Okay, ni sawa. Na hii kwa nyumba ulipata aji nyumba na we ndugu yako alikuwa anasema huna kazi, huna mbele wala nyuma, anakulisha. Sasa saizi unaishi na huyu mke wake?
Tunaishi na yeye.
Naweza uliza ni aje sasa mko na huyu mwanamke na unajikimu aje, unajikimu aje, unajimudu aje na uko na kazi na hii mambo yote, yani saizi mna survive aje na huyu mwanamke?
So kwa mfano mimi kabla tutoanishe na yeye, mimi alinifukuza na yeye akafukuzwa. Kutufukuza sisi wote ndio nikaangalia wa besta yangu, nikapigia wa kwanza akaniambia haiwezekane, watatu, wa nne, nikapata, nikajifikiria, nikaenda mahali nikajifikiria, nikapata mwenye alienda Amerika.
Okay.
Kupata mwenye alienda Amerika kaniambia niko na room mwenye niko naishi na nilikuwa naishi hapo. Acha nikuitishe nikwambie kwenye unaweza enda kuchukua kifunguo ndio uende uishi sasa hapo. So kwa hiyo saa hii kwenye niko nafuatilia nione kama naweza pata nini.
Okay.
Naweza pata kwenye kwingine, naweza hamia. Lakini sasa hii
Ama utafute kazi hivi.
kazi nishapata juzi.
Oh, umepata kazi?
Kazi nishapata.
Umefanikiwa?
Hata sasa hii ni kutoka job ndio mnaona ni ukinifuata tu hapa kwa kona nikiendelea kwa home.
Oh, okay. Hiyo ni sawa. So swali lingine maybe ningetaka nikuulize juu niko sure watu wako na maswali mingi sana. So ile pesa ambayo huyu jamaa anaitisha utalipa hii 500,000?
Hiyo siwezi kaongelea kwa barabara. Lazima tufike tu kwa nyumba.
Okay, mmediscuss na Doreen?
Tuko na yeye.
Mko naye kwa nyumba tukienda tutampata?
Lazima ako.
Haya. Wacha tuone hata kama ni magiza inaingia. Naona huku mpaka mko na host jamani.
Ziko.
Mnaishi huku kama wazungu.
Ziko.
Kweli, okay. Sawa sawa, pole pole kwa Kufuatilia tu hivi saizi mausiku hivi.
Haina shida, haina shida.
Tumekurukia tu. Hata maybe ungedhani si ni wakora.
Hata mimi nilikuwa na wamisi, hata mimi nilikuwa na wamisi. Hiyo ile siku sikuchukua namba yenyu juu nilikuwa na kisirani mingi.
Of course tunaelewa hata ile sehemu tulikupata jamani, ungechukua na kwa ngumu.
Singechukua namba hapo kweli, hapo ilikuwa ngumu sana.
Anyway, lakini haina shida, ni mzuri tumepatana. Sasa tuta make sure tuko na namba yako, tusipate shida tena kukupata. I hope kama tunaweza utatukaribisha saizi tuweze tuongee na Doreen kidogo.
Haina shida. Haina shida yoyote, acha tufike tu, tunaweza fika.
Ah, hebu tuende basi. Cameraman, tufuate bana, tuende hivyo. Sasa giza iko hapa manze, mko na horse. Mko mbele jamani.
Lazima hapa ni Kanairo.
Wa. Eastland siku hizi kuna horse. Ni aje? Tuende aje?
Acha tupite hapa tu hivi.
Huko kuna
Ama tunaweza tokelezea hapa.
I don't know, maybe wewe tuambie, sijui shida gani hii njia pia inaweza.
Sasa acha tupite hapa, acha tupite hapa.
Tuende basi. Huku nakaa safe kidogo jamani, huku nakaa na giza mingi. Ah. So mtu wangu umekataa kutuambia ulisikia aje? Uko normal sahii, lakini kila kitu imerudi vizuri.
Unajua ukiuliza mtu juzi kulikuwaje, hata naweza kwambia vitu tofauti. Juu wako anajua mambo ilikuwa gani. Sasa lakini niko poa.
Okay.
Sina shida yoyote. Sijui kama huyo jamaa atarudi kujenga vile alikuwa anajenga kitambo.
Like, okay. Sawa, niko na swali zingine lakini nitakuuliza sasa tukipatana na Doreen, si ndio?
Sasa haina issue.
Acha niambie cameraman, cameraman kata tu hapo basi. Tuonane Matunda TV. Please, mnajua hizi kazi zetu zikuangi rahisi jamani. Make sure you like, make sure you subscribe, make sure you share this video jamani. Haya mambo ni ya maajabu na kila mtu anafaa ajue jamani. Unaona? So kata hapo hivyo bana na tuonane.